Jamaa kila mwezi anatoa harambee shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Yengine inatoka wapi hiyo? Pesa yenu ambayo ameiba anakuja naye kuonga naye nyinyi. Nimesema msikatae kuchukua hiyo pesa, lakini hapana sema asante. Mwambie tena kesho urudi na ulete ingine.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Alafu lakini saa ile natoka wewe unapiga Azimio, alafu unasema inawezekana, inawezekana. Hiyo ndio dawa ya kusafisha hiyo uchafu ya pesa yake hiyo. Sisi tumesema nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Hapa mama akienda kununua chumvi katika duka pale, ametoa ushuru. Kinunua sukari, mtoa ushuru. Kinunua unga, mtoa ushuru kubwa. Kinunua mkate, ushuru. Ukikunywa Coca-Cola, ushuru kabisa. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa ile One for the Road, hiyo ni mama yake hiyo sasa. Eh? Hiyo ni pesa ambayo unatoa kila siku, upende usi. Hiyo pesa inatakana itumike kwa madhumuni yako. Ijenge barabara vizuri, iweke lami, shule ijengwe pale na mwalimu wako pale na alipe mshahara. Vile vile hospitali ijengwe pale, daktari na nasi huko na dawa iko huko ndani yake, sio? Upande mwingine maji iletwe kwako, stima iletwe na kadhalika. Haya yote hayafanyiki vizuri kwa sababu mingi ya pesa hiyo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tutaziba hizo mianya zote. Hiyo itakuwa ni kazi ya Martha hapa, kupigana na hao wafisadi. Na tutasema tutapigana na vile vile na tusema sasa kuanzia mwaka ujao kupigana na ujinga, watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena, watasoma bure. Sawa sawa, tumeelewana vizuri, eh? Na wakimaliza watapata kazi sawa sawa. Ndio sababu sisi tumesema tunakubaliana na hii mambo ya Wairia hapa. Sisi tunasema one county, one product. One county, one county, one county, one county. Na tutajenga viwanda ili vijana na kina mama wapate ajira. Sawa sawa. Kupande ya kilimo, wakulima wa kahawa, wakulima ya majani chai watapata bei sawa sawa kwa yale mazao yao. Yale reforms ya Bwana Munya yataendelea. Bwana Munya atazidi kufanya kazi yake sawa sawa. Tumeelewana vizuri?